Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna video hapa imeweza kupostiwa bwana ya Mimi Mars pamoja na Marioo, enzi za mahusiano yao. Kipindi hapo karibu walikuwa wanapendana kweli kweli. Mimi Mars pamoja na Marioo walikuwa wanapendana kweli kweli. Unaona bwana, Mimi Mars pamoja na Marioo walikuwa wanapendana kweli kweli. Na hapa bwana kuna video yao walipokuwa hapa naona club, Marioo alipokuwa na Mimi Mars, amemkumbatia na nini, unajua zile. Kiukweli walikuwa wanapendana, lakini sasa ndo hivyo. Sasa hivi tunaongea mengine kabisa. Marioo yuko zake Visa na Paula, na hawa watu wameshajipiga block, kila mmoja sasa hivi yuko na mambo yake. Unaona bwana, na hizi ni video tu watu wanaanza kuzikumbushia za zamani. Ambako hapo huyu tu hii ni zamani, anasema kwamba penzi ni la moto kweli kweli. Anasema kwamba ndugu yetu Marioo kashatengeneza undugu na Rotimi. Kipindi hicho mahusiano alikuwa ni ya moto mno. Watu walikuwa wanamwambia Marioo kwamba tayari bwana kashatengeneza undugu na Rotimi. Sasa hivi Rotimi ni shemeji yake. Manake wanaweza kukutana sehemu yoyote wakasalimiana, mambo mengine akaendelea, ni ndugu. Lakini sasa hivi wameshaachana, manake Marioo kashajivua undugu na Rotimi. Unaona bwana. So huyu hapa akaja akasema, "Ui jamani, hizi video zimenitoa machozi yani. Nilijua," anasema kwamba mlijua kunitoa machozi nyie watu kama shangingi. Anasema da, ila mapenzi wacha nikae kimya. So huyu hapa anasema kwamba hizi video zimemtoa machozi sana, kila akizitazama jinsi ambavyo watu walikuwa wanapendana, alafu leo hii wamejipiga bloko, anachanganyikiwa, anakuwa obvious. Nadhani tuangalie jamani hapo hizo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa, akaja akasema kwamba wambea mnatuchanganya, ni Mimi Mars au Paula, awe mmoja basi ili tu enjoy. So huyu hapa yeye anasema mbona haelewi, anaona mara mavideo ya Mimi Mars na Marioo, mara tena anaona video tena za Marioo na Paula, so anachanganyikiwa, anasema jamani, hebu mtupe kitu kimoja. Yakaja akasema huyu dada sikaolewa jamani. Yakaja akasema hajaolewa. Kwa sababu kwamba aliolewa lini huyu ndugu yangu? Mimi Mars hajawahi kuolewa. Mwingine pia akaja akasema Marioo akirudi kwa Mimi Mars, Paula anaruka kwa Ibra Tanzania. Bwana kwamba bwana Marioo akirudi kwa Mimi Mars, basi Paula atamruka, ataruka na Ibra. Yakaja akasema kwamba Marioo hawezi huyo Mimi Mars do. Mwingine pia akaja akasema video ya kitambo mno hiyo. Kwa sababu kwamba jamani, ni macho yangu au ya mtu, popote ulipo Paula Wakajala Masanja unaitwa huko. Akaja akasema kwa nini chozi la kishangingi jamani? Kwa sababu kwamba sijaelewa. Kwa sababu kwamba atamuweza Rotimi, yeye anajichubua Rotimi mwanaume. Kwa sababu kwamba nani kaona love bite? Kwa sababu kwamba kwa nini ulie chozi la kishangingi lakini. Yakaja mwingine pia akaja akasema kwamba da, Mimi Mars ni mzuri bwana. Kwa sababu kwamba sio ya muda hii kweli. Kwa sababu kwamba Paula yu wapi? Yakaja akasema kwamba chozi la kishangingi limenitoka jamani. Kwa sababu kwamba Mimi Mars ni wa moto. Yakaja mwingine akasema kwamba hawa watu I wish warudiane. Paula ni jini mkatakamba tu. Unaona bwana, soya mambo ni mazito kweli kweli mtu wangu. Mambo ni mazito kweli kweli. Kweli kweli mtu wangu. Nataka niwasogeze hapa maoni mawili matatu ya watu wanasema nini kuhusiana na penzi la Paula pamoja na Marioo. Huyu hapa anasema kwamba mpaka sasa Paula anaongoza. Kwa sababu kwamba ataishi anasemaje huyo? Atauishia do. Lakini labda alikuwa anamaanisha kwamba ataishia wapi mtoto mdogo sana huyo. Haya anayoyapitia kwa tamaa tu za dunia Ni huzuni mno kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema nimetokea kuwapenda hawa watu kwa sababu kwamba yani ukiwa na pesa kumla Paula ama mama yake ni rahisi tu, na wanaume wameshajua hili jambo kwamba ni pesa tu. Yakaja akasema kwamba watakafirisi haka kwamba watakafirisi haka huyu dem na mama yake ni majambazi balaa. Yakaja mwingine akasema kwamba Marioo hana furaha kabisa kama analazimishwa vile, kwa sababu kwamba mbona kama anailazimisha nafsi. Yakaja akasema pia kwamba ui Mwijaku amesema huyo demu ana UTI. Mwingine pia akaja akasema kwamba hizi nyota bado kulandana. Mwingine yuko sayari dunia, mwingine yuko sayari Jupiter. So watu wanaona pia kwamba Marioo ni kama vile analazimishwa penzi. Marioo ni kama vile hayuko comfortable kwa Paula. Watu wanaona mbali zaidi, wanasema kwamba ni kama vile Marioo analazimisha penzi. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nawaza tu majani anavyoona hivi anajisikiaje? Yakaja akasema yani wamepoza halafu kuna mmoja anaforce penzi au wanataka kutoa nyimbo hawa sijui, lakini yakaja akasema mbona wamependeza, kwa sababu kwamba mimi nikiwa na mpenzi wangu huwa sipati muda wa kufanya hayo. Hawa vijana wakoje kwani wanatuangusha sana wanaume. So watu wengi wanaona kama Marioo design kama analazimisha penzi. Paula yeye yuko fresh, yuko fit, lakini Marioo design kama uso wake hauko vile ambavyo watu wanataka wamuone yuko. Huyu akaja akasema sikaolewa huyo ama vipi? Kwa sababu kwamba anapenda wapi, sema tutafuteni pesa. Kwa sababu kwamba huyo Marioo kwamba huyo Marioo afunga kweli, sijui maana gani huyo. Yakaja akasema hata awe ndani. Mwingine pia akaja akasema kwani kama aliolewa huyu au sasa kwamba kwani kama aliolewa huyu au, anasema ni mfananisheni jamani. Du, huyu sijui ameandika manini. Kwa sababu kwamba Marioo kabana kaachia, alikuwa hana skendo hata kidogo. Yakaja akasema mpaka sasa mshinde sijui ni nani. Kwa sababu kwamba wacha UTI ichukue mkondo wake. Yakaja akasema wataachana tu vina muda, basi amuulize MIMIMAS. Yakaja akasema kiki tu za kipumbavu. Mwingine pia akaja akasema huyu mtoto Paula anacheza na Marioo, hamjui Tanga sisi kwamba hamjui Tanga sisi sifa yetu ni ubaharia. Ushawahi kusikia msafiri ana demu moja? Kaya kanyaga huyo demu Marioo, kanyaga twende mwanangu, kwanza ndo zetu kwetu Tanga, hakikisha asali usisahau ili kumrambisha asikuchune alete yeye. Mwingine pia akaja akasema huyu mtoto anatumika sana, alafu mama mtu anafurahi tu. Kweli Kajala Masanja hamnazo. Kwa sababu kwamba Marioo anasubiri kupigwa tukio tu, atafirisiwa very soon na kukimbiwa. Hapo kinawaza jinsi ya kujirudisha kwa chui, lakini kimeona kitakiwi basi kikakimbilia kwa Marioo. Kwa sababu kwamba Paula hana namba, ameona bora amrukie Marioo. Paula hana namba, ameona bora amrukie Marioo. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ai, unahisi kapo jamani. Huyu akaja akasema kwamba du, Kajala Masanja, tunakoelekea wasanii wote wa kiume watakuwa wakwe zake. Unaona bwana kwamba Kajala Masanja bwana, dunia inapoelekea kwa sasa hivi, basi wasanii wote wa kiume watakuwa wanamuita mkwe, mama mkwe. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.